إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, watukufu wa Islamu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa ya takwa. Mtu huwa na takwa pindi anapofuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na anapoepukana na makatazo yake na anapomshukuru Allah kwa neema zake. Atakayekuwa na takwa ameahidiwa mafanikio hapa duniani na pia kesho akhera. Ayuha almu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha Qur'ani kama mwongozo kwa waumini, bali ni mwongozo kwa wanadamu na viumbe wote. Ayuha almu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake azungumza na watu kwa jumla anaposema ya ayuha nnas, na pia huzungumza hasatan kwa waumini anaposema ya ayyuhalladhina amanu. Na ulama wanasema imepokewa ya ayyuhalladhina amanu katika Qur'ani mara 89, mara 88. Mwanzo wa aya utaona ya ayyuhalladhina amanu, na mara moja peke yake utaona imeletwa ya ayyuhalladhina amanu katikati ya aya, kama ilivyokuja katika Qur'ani fi surati al-Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladhina amanu ni mwito Mwenyezi Mungu yatuita sisi waumini. Kwa kila aliyekuwa na imani, Mwenyezi Mungu azungumza na wewe moja kwa moja. Na Mwenyezi Mungu anapozungumza na wewe, hasatan anapokuzungumzisha wewe uliyomwamini, tega sikio kwa umakinifu. Na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, pindi unaposikia ya ayyuhalladhina amanu katika Qur'ani tukufu, tega sikio, kwa sababu ima kuna jambo Mwenyezi Mungu akuamrisha ama kuna jambo Mwenyezi Mungu akukataza. Na naam, ukiangalia ya ayyuhalladhina amanu zote katika Qur'ani, ima ni khairi Mwenyezi Mungu atuamrisha, au ni shari Mwenyezi Mungu atukataza, ama yote mawili kwa aya moja, ima ni khairi na shari kwa aya moja, Mwenyezi Mungu atuamrisha na shari Mwenyezi Mungu atukataza.
Na khutba yetu ya leo tutaangazia aya moja katika aya hizi ya ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini, enyi mliomchagua Allah kama Mola wenu na Muhammad kama mtume wenu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa kunu ma'as sadiqin, na muwe pamoja na waliokuwa wa kweli, na nyinyi pia muwe watu waliokuwa wa kweli. Ulama wakasema kuwa mkweli si katika matamshi peke yake, bali wewe kuwa mkweli katika imani yako, kuwa mkweli na uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, kuwa mkweli na viumbe wenzako, kuwa mkweli katika matamshi yako, kuwa mkweli katika vitendo vyako. Hili ndo analolikusudia Mwenyezi Mungu, uwe mkweli katika kila hali yako. Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam atueleza umuhimu wa kuwa mkweli katika hali zote, katika matamshi, katika maneno, katika vitendo, katika nia yetu, katika nyoyo zetu, katika imani yetu. Ar-Rasul atuhimiza tuwe wa kweli aliposema sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisidq, alaikum bisidq, basi juu yenu nyinyi mmeshikamana na ukweli, kuweni wa kweli katika mambo yenu. Fa inna as-sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna. Kuweni wa kweli katika mambo yenu, kwa hakika mkiwa wa kweli, basi kwa sababu ya kitendo cha kusema ukweli, katika kitendo ya kutamka ukweli, katika kitendo ya kuwa mkweli katika vitendo vyako, kuwa mkweli katika nia yako, itakuwa chanzo cha Allah kukuongoza katika mazuri na mema. Fa inna sidqa yahdi ila albir. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, wa inna albirra yahdi ila aljanna. Na ukiwa katika wale ambao wanaofanya wema na mema na mazuri, basi nayo basi itakuwa chanzo cha wewe kuongozwa, mwisho wako utaingia janna. Ayuha almu'minun, kuwa wa kweli ni jambo la msingi kwa kila mtu ambaye anayetaka mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu mitume wake kwamba walikuwa ni wa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza juu ya Nabillahi Ibrahim aliposema, wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Na anapomsifu Nabillahi Ismail, Mwenyezi Mungu asema, wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla Uislamu alikuwa akijulikana kama as-sadiqul amin. Na sifa hii ya kuwa wa kweli ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu yuwapenda waumini tuwe nao. Bali waumini wanapokuwa na sifa hii, Allah awasifu kwamba hawa ndo wanaume wa kisawasawa, wale ambao walikuwa wakweli si katika matamshi na katika vitendo, bali walikuwa wakweli katika imani zao. Allah subhanahu wa ta'ala asema, minal mu'minina rijal, baina waumini kuna wanaume wa kisawasawa. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, baina waumini, kati ya waumini kuna wanaume wa kisawasawa, kuna wanaume wa kisawasawa wale ambao walikuwa wakweli katika ahadi waliotoa kwa Mwenyezi Mungu. Ayuha almu'minun, kufanikiwa kwetu imejengeka katika msingi ya sisi kuwa wakweli. Allah asema, ta'atun wa qawlun ma'ruf fa idha azama al-amru falau sadaqu Allah lakana khairan lahum. Sisi kuwa wakweli katika matamshi, katika vitendo, katika imani, katika nia zetu, basi inakuwa ni khairi kwetu. Watukufu wa Islam, ukweli inakuja katika sampuli nyingi.
Ukweli yatakikana katika maneno yako na ulimi wako, usizungumze isipokuwa ya ukweli na epukana na uongo. Ukweli yahitajika katika vitendo vyako, yale ambayo yanayopatikana kwa ulimi basi yapatikane katika mwili, isije ikawa ulimi wako wazungumza A lakini vitendo vyako wazungumza B. Ukweli lazima ipatikane katika nia yetu na katika uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minun, lazima tuwe wa kweli katika vitendo vyetu, katika matamshi yetu na katika imani yetu. Watukufu wa Islamu, hakuna jambo mzuri au jambo ambalo atakana mu'min awe nayo kama kuwa mkweli katika imani yake. As-sidqu ma'a Allah, uwe mkweli pindi unaposema wampenda Allah. Uwe mkweli pindi unaposema wataka radhi za Allah. Uwe mkweli pindi unapofanya vitendo wamkusudia yeye peke yake, wala humkusudii mwingine. Ukweli katika imani yako unapotarajia thawabu kutoka Mola wako. Ukweli katika imani yako unaposema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Asidqu ma'a Allah, wewe kuwa mkweli na Mwenyezi Mungu ni chanzo cha wewe kufanikiwa katika maisha yako. Na khutba hii yetu ya leo nataka niangazie mmoja katika mabarobaro, mmoja katika vijana ambaye aliyekuwa mkweli katika maneno yake, aliyekuwa mkweli katika vitendo vyake, aliyekuwa mkweli katika imani yake na uhusiano wake na Allah jalla jalaluhu. Naye si mwingine ni as-sahabi al-jalil Abdullah Dhul Bijadaini radhiyallahu anhu wa arda, kijana barobaro aliyesilimu alipokuwa na umri wa miaka 16. Huyu sahabi alikuwa akiishi mji iliyokuwa nje ya Madina. Sahabi huyu mdogo, kijana huyu barobaro, alitoka kutoka kabila al-Muzani, na yeye kusilimu kwake ilikuwaje ili hali yeye hayuko Maka na masahaba wala hayuko Madina na maansar? Ilikuwaje mpaka akasilimu? Huyu kijana barobaro alihisi watu wanapita mji wake wakielekea Madina, au na watu tofauti tofauti, wanaume kwa wanawake, wadogo kwa wakubwa. Akawauliza, nyinyi mwakusudia nini huku Yathrib, jina lilokuwa likiitwa Madina kabla haijabadilishwa? Mwakusudia nini Madina? Akaambiwa kuna mtume wa Mwenyezi Mungu yuko katika mji huu. Akasema habari hii sina. Akaambiwa mtume huyo Mwenyezi Mungu alikuwa Maka alipoteswa pamoja na waumini, Mwenyezi Mungu akashukisha wahi kumwamrisha mtume wake baada ya kufanya da'wa kwa muda wa miaka 13 atoke katika mji wa Maka aelekee Madina. Na alipoenda kupiga kambi Madina, alipofanya hijra, na watu wote waliosilimu wakawa wanaelekea Madina. Akapendezwa na dini ya Mwenyezi Mungu na ujumbe aliyokuja naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akawa yataka kujua zaidi juu ya huyu mtume na zaidi na ujumbe aliyokuja nao. Akaambiwa ujumbe aliyokuja nao, aliyotumwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba muache ushirikina na muache kuabudu masanamu na kuacha kumkusudia mwingine katika ibada zenu, mumkusudie Allah peke yake. Huyu Abdullah Dhul Bijadain alikuwa si Muislamu, kijana barobaro ambaye alileleka kwa uyatima, akijulikana kwa jina Abdul Uzza kabla hajaitwa Abdullah. Abdul Uzza al-Muzani radhiyallahu anhu wa arda. Katika mji ule Akawa kila siku akiona sahabi akitoka Makka ama akitoka kwingine akifanya hijra, yuwapita nao, yuwauliza, mimi nimekuwa Mwislamu, hebu nifundisheni juu ya Uislamu. Huyo Abdul Uzza, jina lake kabla hajaitwa Abdullah, alisilimu akaficha Uislamu wake kwa muda miaka 3. Na chanzo cha kuficha Uislamu wake ni kwamba alileleka katika uyatima. Baada ya babake kufa, ammi yake ambaye alikuwa ndo tajiri mkubwa alimwambia, wewe ni mtoto wa ndugu yangu, maadamu ndugu yangu amekufa, usione utapata tabu, mimi ammi yako niko, nitakuangalia kwa hali na mali. Na naam, ammi yake alitimiza ahadi, akamlisha, akamvisha, akamneemesha, akamjengea, akampatia wafanyikazi na watumwa wenye kumhudumia, akampatia huyu yatima maisha ya ufalme. Abdullah Abdul Uzza akawa yuwasita, je, nimwambie ammi yangu nimeacha dini ama nisimwambie? Akawa akienda kwa ammi yake akimweleza kwa njia ya hikma, je, umepata habari ya hii dini iliyokuja? Je, umesikia huyu mtu aitwa Muhammad? Je, umesikia watu ambao walikuwa Waislamu? Ajaribu kumvuta katika Uislamu, lakini ammi yake hana interest wala haoneshi hamu yoyote juu ya Uislamu. Na kila saa masahaba wakipita aulizwa, hebu niambie jipya ni lipi? Asomewa aya za Qur'ani, aya hii imeshuka. Ikawa huku yawasindikiza, yahifadhishwa aya ambazo zilizoshuka, akiswali peke yake, akisoma Qur'ani peke yake, akisubiri masahaba kabla hawajafika Madina, hiyo ndo njia, akiwasindikiza mpaka kuwakaribisha nje ya mji wake, huku akisoma dini kwa njia hiyo. Akasoma dini kwa njia hiyo, akahifadhi baadhi ya sura na Qur'ani kwa njia hiyo, akaficha Uislamu wake, akawa yaswali kwa kujificha, na hivi ndio ilivyokuwa. Lakini ilipofika miaka 3 katika hali hiyo, akaenda kwa ammi yake, akamwambia, ammi, waonaje juu ya Uislamu? Waonaje juu ya Uislamu? Akamwambia, sisi hatuwezi kubadilisha njia ya wazee wetu. Sisi ni wale ambao watakaobakia na njia ya baba zao. Na hivi ndio Allah alivyowasifu katika Qur'ani baadhi ya watu hawataki kufuata haki, hoja ni moja, inna wajadna abaana, hii ndio njia ya wazee wetu. Au law kana abauhum la yaqiluna shay'an, hata kama baba zenu hawakujua wala hawakufahamu, wala ya'lamuna, wala hawakujua, mtashikamana na njia ya wazee wenu japokuwa walikuwa katika makosa. Basi alipoona baada ya miaka 3 hali haibadiliki, akamwambia, ya am, mimi nimekuwa Muislamu na nimejiunga na dini ya Muhammad na nimejificha katika hali hii kwa muda miaka 3, na mimi siko tayari kubadilisha, na naona we hauko tayari kusilimu. Ami yake akamwambia, ikiwa uamuzi uliokuwa nao ndio hiyo, basi wewe ujue ya kwamba neema zote uliokuwa nazo mimi ndio sababu. Nirudishie mali yangu, nirudishie wafanyikazi wangu, nirudishie kila kitu, na urudi hapo unionyeshe kila kitu umenirudishia. Abdul Uzza akaanza kurudisha mali moja baada ya nyingine mpaka akarudisha kila kitu. Akaniambia, nirudishie wafanyikazi wangu na watumwa ambao walikuwa wakikuhudumia kama mfalme. Akawarudisha wote, akarudisha kila kitu. Alipofika kwa ami yake, amma akamwambia, na hizi nguo ulizozivaa mimi ndo nimekupatia, vua hizi nguo. Akavuliwa nguo. Abdul Uzza as-sahabi al-jalil akakaa akiwa uchi, akakimbia kwa nyumba ya mamake. Mamake alipomwona akatoa nguo aliyokuwa nayo, bali ulama wakasema akapata nguo iliyotandikwa chini, nguo moja akaikata nusu kwa nusu, akaivaa nguo moja kwa chini, akavaa sehemu moja kwa juu, kama vile tunavyovaa ihramu, nguo ya juu na chini. Akasema, niende wapi sasa?
Akaamua kwenda Madina kwa tabu na kwa shida, akafika Madina, lakini alifika kabla salati alfajr. Akaingia msikitini, akakaa kule ndani akimsubiri kumwona mtume ambaye amesikia mengi juu yake, akitamani kumwona huyu mtume ambaye amempenda kabla hajamuona, akitamani kuwa ni mwenye kutoa ushahidi ya kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mimi ni mfuasi wako, akitamani amueleze mtume juu ya Qur'an alizozihifadhi. Salatu al-fajr ilipofika, ar-Rasul akaswalisha. Kwa mara ya kwanza asikia Qur'an ikisomwa na imamu, kwa sababu alikuwa akiswali peke yake. Kwa mara ya kwanza aswali na waumini wenzake, kwa mara ya kwanza muona Rasulullah, kwa mara ya kwanza asikia Qur'ani, kwa mara ya kwanza kutoka mdomo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali kama hiyo, baada sala achungulia, akinyanyua shingo, ataka kuona uso wa Mtume, japokuwa ni giza, ni alfajiri. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa ada yake baada salati alfajr, akimaliza kuswalisha alikuwa akigeuka nyuma kuangalia waumini hali wamekaa. Mwangaza ulipoanza na jua lilipoanza kuchomoka, Ar-Rasul aona sura mpya katika mji wa Madina na katika msikiti wake. Lakini akashangazwa na mavazi na kitambaa aliyovaa, kitambaa iliyochakaa, nguo iliyoparara. Akamwita akamwambia, man anta, wewe ni nani? Akaambia, ana Abdul Uzza, mimi ni mja wa Al-Uzza. Ar-Rasul akambadilisha jina akamwambia, la bal anta Abdullah, bal anta Abdullah. Ar-Rasul hakupenda ushirikina aina yoyote, madogo na kwa makubwa, hata kwa jina. Akamwambia bal anta Abdullah, akamwambia nieleze juu yako, akamweleza juu ya maisha yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe kuanzia sasa ni mgeni wako, na hapa msikiti ndio nyumbani kwako, na kule utakuja nyumbani kwangu kwa wake zangu. Na hivi ndio Rasul alivyompokea Abdul Uzza radhiyallahu anhu. Abdullah akaitwa Dhul Bijadaini, aliyevaa shuka mbili, akajulikana katika mji wa Madina, Abdullah Dhul Bijadaini, mja wa Allah ambaye aliyekuja na shuka mbili katika mji wa Madina, hana lolote. Katika hali kama hiyo, Abdullah Dhul Bijadaini akaanza kushikamana na Qur'an, akawa ana sifa ya kusoma Qur'ani kwa sauti ya juu, kwa sababu alipokuwa kule alipotoka alikuwa haezi kuisoma Qur'ani kwa sauti ya juu. Kwa sababu ya furaha alikuwa akimtaja Allah kwa sauti ya juu, akisoma Qur'ani kwa sauti ya juu. Miaka mitatu alikuwa haezi kusoma Qur'ani kwa sauti ya juu, mpaka watu wakajua sauti yake ndani ya msikiti wa Mtume. Abdullah bin Bijadain akajulikana kwa sifa ya kumtaja Allah kwa sauti ya juu, akatambulika kwa sifa ya kusoma Qur'ani kwa sauti ya juu, akatambulika kwa sifa ya kuomba dua kwa sauti ya juu. Abdullah bin Bijadain toka afike Madina hajawahi kukosa vita alipoenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote alihudhuria, vita vyote alihudhuria. Kila alipokuwa akienda jihad, Ar-Rasul akivamiwa, alikuwa akija kwa upande wa kulia, kwa upande wa kushoto, mbele, nyuma, ili Ar-Rasul asiguswe. Kijana aliyekuwa na miaka 16 alipokuja Madina akiwa na umri miaka 19 akahudhuria vita vya Khandaq mpaka ikaja vita vya Tabuk. Waislamu wakapata habari ya kwamba baada ya Maka kuingia katika mkono ya Waislamu, basi waliokuwa wakiishi karibu na nchi za Kiarabu Walikuwa wakifuatilia habari za Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakasema huyu atakuja kupindua serikali yetu. Jeshi kutoka Roma wakaikusudia kuja Madina, jeshi idadi ambaye haijawahi kusikika, idadi ya wanajeshi 200,200,000 waikusudia mji wa Madina. Na walipoikusudia mji wa Madina wataka kuwamaliza Waislamu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaambia Waislamu, twendeni tuwawahi kule wasije kufika Madina. Na wakaambiwa msafara ni wa mbali, na wakati ulikuwa ni wakati wa joto na wakati wa dhiki. Abdullah ibn Bijadai akatafuta njia kwenda hiyo safari, akasema, ya Rasulullah, nimekuwa na wewe muda na mimi niko na ombi. Abdullah bin Bijadain akamwambia, Rasulullah, naomba uniombee dua moja. Akamwambia, wataka dua gani? Asema, vita hivi twenda, niombee niuawe katika njia ya Allah na kutetea dini ya Allah, niombee niwe shahidi, niombee niwe shahidi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamvuta karibu na kumpangusa uso na kusema, ya Rab, mja wako huyu mharamishie mapanga za maadui zisimpate. Akasema, ya Rasulullah, ma hadha arad, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mimi sikukusudia hilo, sikukusudia hilo, mimi nataka nife katika njia ya Allah. Akasema, ya Allah, huyu mlinde na mhifadhi damu yake isimwagike kwa mapanga maadui. Ar-Rasul alipata habari huyu atakufa, lakini hatakufa kwa njia ya mapambano. Akasema, ya Rasulullah, kwani hutaki mimi nife katika njia ya Allah? Ar-Rasul akamwambia Abdullah ibn Jadai, kwani hujui ya kwamba unapokuwa mkweli katika imani yako na unapomkusudia Mwenyezi Mungu katika vitendo vyako, ukaenda jihad, hata kama hautauawa katika mapambano, ukapatikana na maradhi na homa, ukafa, wewe ni shahidi hata kama hutapigwa na upanga, madamu umeshika hiyo njia na ukatoka. Ar-Rasul alipata wahi kuambiwa kwamba huyu atakuwa ni mwenye kufa, lakini hatakufa katika mapambano, lakini bado Allah atampokea kama shahidi. Ilipofika vita vya Tabuk, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ndio yatuhadithia, asema tumepiga kambi sehemu la jeshi wanapopiga kambi al-muaskar, nikainuka nikashika godoro ya Mtume na mtafuta katika giza, nikamwona Rasul hayuko. Nikaenda sehemu alipolala Abu Bakar radhiallahu anhu, nikigusagusa hayuko. Usiku nikasema hebu labda wameenda kwa Umar. Nikiingia katika sehemu Umar alipokuwa, nikigusagusa namtafuta Umar bin Khattab, hayuko. Asema nikaanza kuzunguka, Abu Bakar hayuko, Umar hayuko, Rasul hayuko. Asema nikaanza kuzunguka, nikaona sehemu ya mbali moto umewashwa. Asema nikaelekea ile sehemu, nikamuona Bilal radhiallahu anhu ameshikilia moto kwa mkono wake, na Ar-Rasul akichimba kaburi, na Abu Bakar na Umar wamekaa karibu na kaburi, na ubavuni mwao kuna mtu amekufa, mwili imefungwa. Asema baadaye nikajua kwamba Abdullah ibn Bijadain alipotoka katika msafara akapatikana na homa ya ajabu, akawa mgonjwa, akafa kwa hiyo hali. Nikamwona Rasul sallallahu alayhi wasallam ameingia kaburini yeye mwenyewe kupokea mwili. Katika sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni watu watano peke yake Ar-Rasul aliingia kaburini kwa ajili yao kupokea mwili zao. Mmoja katika hao watu watano ni huyu barobara Abdullah ibn Bijadain.
Katika hali ya kuchimba, Ar-Rasul akaingia ndani yeye peke yake. Bilal ameshikilia moto kuweka mwangaza watu wapate kuona. Mwenye kumbeba, wale ambao wanaombeba Abdullah bin Bijadaini mwili wake ili hali amefungwa sanda, ni Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma. Ar-Rasul akawaambia, nipatieni ndugu yenu nimshukishe. Akamshukisha, akamweka katika mwandani. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipoona hali hiyo akaanza kutokwa na machozi, akasema, kama kuna siku nilitamani nife ni siku hiyo. Kama kuna mtu nilitamani niwe ni mimi kuwa Abdullah bin Bijadain. Nilipoona ya kwamba mwenye kumshukisha chini si mwingine ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha kilichonifanya mimi nitamani siku hiyo niwe Abdullah bin Bijadain, baada ya Rasul kumweka chini, Ar-Rasul akanyanyua mkono akasema, Allahumma Allahumma inni amsaytu radin anhu farda anhu, ya Rab, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, leo jioni hii mimi huyu ana radhi zangu, ana radhi zangu. Ya Rabbi, nakuomba, nakuomba ya Rabbi, nipatie radhi zako. Huyu ndo Abdullah bin Bijadain. Daraja hii alifika kwa kuwa na imani na alikuwa mkweli katika imani yake. Ayuha almu'minun, tufahamu ya kwamba unaposema wampenda Allah lazima uwe mkweli. Unaposema wamtanguliza Allah lazima uwe mkweli. Unaposema nafanya hivi kwa ajili ya Allah lazima uwe mkweli. Unaposema namuogopa Allah lazima uwe mkweli. Asidqu ma Allah, unapokuwa mkweli na Mwenyezi Mungu inakuwa chanzo cha Allah kukuhurumia. Asema Abdullah ibn Mas'ud, kama kuna siku nilitamani nife, kama kuna siku nilitamani nitiwe kaburini, kama kuna siku nilitamani niwekwe mwandani, ni siku hiyo ningepewa nafasi ya Abdullah ibn Bijadain, ningekubali nitoke duniani kwa baraka za dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almu'minun, sisi kama waumini hatuwezi kufanikiwa ikiwa sisi si wa kweli katika maneno yetu, ikiwa sisi si wa kweli katika vitendo vyetu, ikiwa sisi si wa kweli katika imani yetu na nia zetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala nabiyhi Mustafa. Watukufu wa Islam, ikiwa utakuwa mkweli katika imani yako, basi itakuwa chanzo cha wewe kufanikiwa duniani na akhera. Lakini wewe ukiwa mwongo katika imani yako na katika matamshi yako na katika vitendo vyako, inakuwa chanzo cha Allah kukukasirikia, bali inakuwa chanzo cha Allah kukutoa katika siratul mustaqim. Mwenyezi Mungu atoa onyo kwa wale ambao wanaotoa ahadi na wanaokuwa ni wenye kuwa waongo katika imani yao na katika ahadi zao na vitendo vyao, ya kwamba pindi wakifanya hivyo inakuwa sababu ya Allah kuwapokonya imani, waliyadhu billah. Anayekuwa mwongo katika imani yake, basi malipo anayopewa ni kwamba hiyo imani atapokonywa. Allah subhanahu wa ta'ala abainisha katika Qur'an, anasema wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-sadiqin, na miongoni mwao kuna wale ambao wanaotoa ahadi wakisema sisi tuko tayari kuwa waja wema, sisi tuko tayari kuwa wakweli, Sisi tuko tayari kutoa mali yetu. Wanatoa ahadi kwamba sisi tutakuwa wazuri Mwenyezi Mungu akitufungulia milango ya khairi. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi watawallaw wa hum mu'ridun, na pindi walipopewa Allah, pindi Allah alipowapatia neema zake wakaamua kubadilika, na sadaka walioamua walioahidi kutoa wakakataa kutoa, wakafanya ubakhili, na wema walioamua kushikamana nao wakaamua kuachana na sirata almustaqim kwa sababu ya kuvunja ahadi. Mwenyezi Mungu asema fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqauna, Mwenyezi Mungu akawapokonya imani, akawatilia unafiki katika nyoyo zao, bima akhlafu Allah ma wa'adu, kwa sababu ya wao kuvunja ahadi waliompatia Mwenyezi Mungu, wa bima kanu yakdhibun, na kwa sababu ya wao kutokuwa wakweli na kutamka ya uongo. Watukufu wa Islam, katika sababu ya Allah kutuongoza ni sisi kuwa wakweli katika imani, katika nyoyo zetu, katika nia zetu, katika matamshi yetu, katika vitendo vyetu. Na katika sababu ya wewe kupokonywa imani uliyokuwa nayo, hiyo chache uliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu atakupokonya pindi unapokuwa mwongo katika vitendo, katika ahadi, katika imani, katika wema ulioahidi kwamba utakuwa mja mwema. Allah akinipa mali mimi nitatoa sadaka, Allah akinipa mali mimi nitaenda haji. Lakini siku utakapopewa ukawa ni mwenye kuvunja ahadi uliyompatia Mwenyezi Mungu, basi inakuwa sababu ya Allah kukupokonya imani uliyokuwa nayo. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi bi nafsihi. Inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-qudus wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi as-Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin, Allahumma ansur ikhwanana fi Sudan, Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan. Allahumma kun lahum mu'inan wa nasira wa mu'ayyidan wa dhahira. Allahumma alayka bi'a'da'i din fa innahum la yu'jizunak. Allahumma shatit shamlahum wa mazziq jam'ahum wa ahsihim 'adada waqtulhum badada wa la tughadir minhum ahada. Rabbi ij'al hadha al-balada amina. Allahumma ij'al Burundi baladan amina. Allahumma ij'al Burundi baladan amina wa sa'ira bilad al-muslimin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma farij hamma al-mahmumin min al-muslimin wa nafis al-karba 'anil makrubin wa qdi ad-dayna 'anil madinin wa fuk asra al-ma'surin warham mawta al-muslimin washfi jami'a marda al-muslimin. Allahumma rabban nas adhhib al-ba's washfi anta ash-shafi la shifa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqama shifaan la yughadiru alama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.